Yo, mambo vipi mshabiki wa Bongo Soka Fan TV? Nipo hapa leo kuzungumza kuhusu ujumbe wa Shafii Dauda aliozungumzia kuhusu ni namna gani klabu ya Simba inashindwa kuwahaga wachezaji wao kwa weledi. Mimi nitakuwa tofauti na Shafii Dauda kwa minajili ifuatayo. Jambo la kwanza, tukumbuke kwamba football ni kitu ambacho kinagusa hisia za watu wengi sana. So inapotokea kwamba mchezaji wako hata kama awe amekutumikia kwa uaminifu kiasi gani, hata kama awe amekutumikia kwa muda mrefu kiasi gani, inapotokea kwamba wewe unahama kutoka kwenye klabu yako na kwenda kwenye bitter rivals, yani yule adui wa moja kwa moja wa klabu yako, basi hapo unakuwa umefuta kila kitu ambacho ulikiandika huko mwisho, huko mwanzoni. Mfano, Haruna Niyonzima alikuwa legend wa Yanga, lakini alivyojichanganya na kwenda Simba, basi kila kitu chake nadhani kimeishia pale. Watu walichoma jezi, watu walitukana, watu waliongea maneno ya kila aina. Ikaja nje, kwa mfano Fernando Torres hakuna legacy yake sehemu yoyote. Michael Owen alivyohama kutoka Liverpool akaenda Manchester United, basi kila kitu pale kikawa kimeisha. So tunaelewa kwamba Simba wasipompa proper goodbye Zimbwe Jeyala au walivyoshindwa kumpa proper goodbye Clatous Chota Chama, hii ni kwa sababu Chama ni sahihi kwenda kwenye timu yoyote, lakini unapoamua kuhama sasa kutoka kwenye timu yako na kwenda kwenye timu ambayo ni adui mkubwa wa timu yako, manake wewe umeamua kuwa adui wa timu yako. Siongei kwa ubaya wala siongei nini, ni kitu ambacho ni uhalisia. Mpira una feelings na feelings zenyewe ndio hizo, kwamba hauwezi ukakubali kwamba mchezaji ambaye wewe unamtegemea anatoka anaenda klabu ya adui alafu wewe unini. Van Persie alitoka Arsenal akaenda Manchester United, kila kitu chake kilifutika pale, nadhani kila mtu anaelewa. So tusi